Najitakasa kwa damu ya Mwana-Kondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, naomba msamaha kwa yote niliyofanya kwa kujua na pasipo kujua. Natakasa nafsi yangu, natakasa mwili wangu, natakasa nafsi yangu tena katika jina la Yesu Kristo, natakasa na roho kwa mamlaka ya damu na kondoo. Naomba msamaha kwa yote niliyofanya kwa kujua na pasipo kujua. Unaanza kuomba msamaha kwa damu ya Mwana-Kondoo, unatakasa mwili, nafsi na roho. In Jesus name unaomba msamaha, maana imeandikwa tukisema tuna dhambi tutakuwa tunajidanganya, ila tukiungama, yeye ni mwaminifu na wa haki hata kutusamea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu. Kwa damu ya Mwana-Kondoo imeandikwa, njooni msemezane nami, ijapokuwa dhambi zako zimekuwa nyekundu kama damu, Mungu atazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Ukishaomba msamaha sasa unaanza kuvaa mamlaka. Hakuna kupoteza muda hapa. Unasema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, na ikamata anga kwa mamlaka ya damu na kondoo, na ikamata nchi katika jina la Yesu Kristo, na ikamata bahari na mashimo yake kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kukamata anga, nchi na bahari katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amenipa mimi. Kwa mamlaka ya damu na kondoo na kushambulia ewe roho ya Yezebeli kwenye anga, malkia wa mbingu, na kukamata katika jina la Yesu Kristo na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe ulio kwenye nchi na kushambulia kila roho inayotenda kazi kwenye nchi kunizuia mimi, na kushambulia sasa na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kila roho inayotenda kazi kwenye bahari na mashimo yake na kufunga, anza kuzifunga katika jina la Yesu Kristo. Roho ya Yezebeli kwenye anga na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kila roho, kila mkuu kwenye anga na kufunga katika jina la Yesu Kristo. Kila wakuu kwenye nchi na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo, wakuu kwenye bahari na wafunga katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwafunga, wafunge sasa wakuu. Nataka tuwatandike, nataka tuwapasue, nataka tuwafyeke, nataka tuwateketeze katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu hai. Mungu Baba, Mungu Jehova Baba, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Tunaikamata anga katika jina la Yesu Kristo, tunaikamata nchi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo baya kwenye ulimwengu wa roho. Tunawakamata wakuu katika jina la Yesu Kristo kwenye anga, tunawafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wakuu kwenye nchi tunawafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wakuu kwenye bahari tunawafunga katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwafunga wakuu wanaotawala anga, wakuu wanaotawala biashara, wakuu wanaotawala nchi, wakuu wanaotawala ndoa. Ninawakamata na wafunga katika jina la Yesu Kristo. Kila roho aliyetumwa kunizuia na mkamata na mfunga, anza kuwafunga in Jesus name. Anza kuwafunga tena, unasema katika jina la Yesu Kristo imeandikwa, wafalme wao ni wafunge kwa pingu za chuma na wakuu wao ni wafunge kwa minyororo. Na wafunga wafalme wa kuzimu, na wafunga wafalme wanaozuia biashara, na wafunga katika jina la Yesu Kristo. Wafalme wanaozuia ndoa, na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wafalme wanaoleta magonjwa kwangu, na wafunga katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya Yezebeli inayekuja kunipoteza kwenye maisha na kufunga katika jina la Yesu Kristo. Ukiwafunga vile sasa, kumbuka Biblia inasema, tazama leo ndio ile siku aliyefanya Bwana, ambayo adui wako ameletwa chini ya miguu, umtende kama unavyotaka wewe. Unaanza kuwaponda, unaanza kuwavunja, unaanza kuwafyekelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo, na waponda adui aliyekuja kunitesa mimi, na kuvunja vunja wakuu wanaotawala anga, na wapasua wanaozuia uchumi wangu, ninawavunja vunja. Roho ya Yezebeli naikamata, ninaifyeka, ninaiponda katika jina la Yesu Kristo. Iliyo ndani na iliyo nje, ninakushambulia kwa moto, ninakuvunja vunja. Anza kumfyeka sasa, anza kuwapasua, anza kuwaponda ponda katika jina la Yesu Kristo. Ewe mama mchawi mkuu wa ukoo, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Unayetawala anga, ninakuvunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Uliyekuja kunizuia nisiolewe, uliyekuja kunizuia nisipate mchumba, leo kwa damu na kondoo na kushambulia kwa moto, ninakuvunja, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo, ninakufyekelea mbali kwa mamlaka ya, anza kuwaponda, anza kuwavunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba sasa, anza kuwapasua, anza kuwafyeka katika jina la Yesu. Vaa mamlaka ukiwaponda, vaa mamlaka kuwavunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, na vaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninakushambulia, ninakuvunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Ninakushambulia, ninakupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo, ninakufyekelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Uliyekuja kunizuia, ninakuponda katika jina la Yesu Kristo. Uliyekuja kunifunga, ninakuvunja Vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo katika anza kuwashambulia sasa. Unaanza kuomba, unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, navaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya Yezebeli uliokuja kunifunga na kushambulia sasa, wafalme wa anga waliokuja kuzuia biashara zangu, waliokuja kuzuia ndoa, ninawafyeka katika jina la Yesu Kristo. Malikia wa mbingu uliyekuja kunifunga, ninakuponda, ninakuvunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwapasua in Jesus name, anza kuwaponda ponda katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunavaa mamlaka kwa damu na kondoo, maana imeandikwa, tujapopita kwenye uvuli wa bonde la mauti, moyo wetu utaogopa. Tunavaa mamlaka, tunawashambulia Baba wanaoleta mauti kwetu, tunawavunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wanaoleta magonjwa tunawapasua, tunawafyeka katika jina la Yesu Kristo. Wanaoleta ufukara kwetu tunawavunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wakuu wa anga tunawashambulia, tunawapasua katika jina la Yesu Kristo, maana silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Imeandikwa kwa damu na kondoo tunaweza mambo yote katika yule atutie nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa kwa mamlaka ya damu na kondoo, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Tunawashambulia wakuu walio kwenye ulimwengu wanaotuzuia sisi, tunawaponda katika jina la Yesu Kristo. Wakuu kwenye bahari tunawashambulia kwa damu na kondoo, tunawafyeka katika jina la Yesu Kristo. Anayeturoga usiku tunamshambulia, tunamponda kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Sisi ndio Israeli wa leo, tunawashambulia. Aliyeleta uganga juu yetu tunamshambulia, aliyeleta uchawi juu yetu tunamshambulia, tunamponda, tunamvunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwapasua kwenye anga na wafyeka katika jina la Yesu Kristo, kwenye nchi na waponda katika jina la. Unaanza kuomba, unasema kwenye nchi wafalme wote wanaotawala anga ninawafyeka kwenye nchi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wafalme wote walioshika uchumi wangu ninawapasua katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kunifunga kwa magonjwa ninakufyeka, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kuzuia biashara zangu ninakuponda, ninakuvunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwaponda, anza kuwafyeka katika jina la Yesu Kristo. Ponda lia mbali, vunjilia mbali. Unaanza kuomba, unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, uliyenizunguka nami nakuzunguka kwa moto, ninakuvunja katika jina la Yesu Kristo. Nakushambulia ewe malikia wa mbingu, ninakushambulia ewe Mungu mke, ninakushambulia katika jina la Yesu Kristo. Ewe Mami Water, ewe Queen Mother uliyekuja kunizuia mimi, ninakushambulia sasa, ninakufyeka, ninakufyeka, ninakuponda ponda katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwaponda, wafyekele mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, aliyefanya chuki na hasira juu yangu ataibika na kutahayarika, anayeshindana na mimi atakuwa sio kitu tena. Na kushambulia unayeshindana na biashara yangu, unayeshindana na nyota yangu, ninakushambulia. Ewe wakuu wa anga, ninawashambulia kwa damu na kondoo, maana imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwapondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, na achilia radi sasa, ninawaponda anayeshindana na biashara yangu, anayeshindana na ndoa yangu. Ewe mwanamke mchawi, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mkuu wa bahari, ninakuponda kwa mamlaka ya damu na kondoo, ninakuvunja vunja. Anza kuwavunja, unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo uliyenizunguka mimi, ninakushambulia sasa, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo, ninakufyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo uliyekuja kunifunga ili nisipate mchumba, katika jina la Yesu Kristo nakushambulia sasa. Ewe roho ya Yezebeli kwenye anga, vunjika vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Ewe Mungu mke uliyekuja kunizuia, ewe mkuu unayetenda kazi ndani ya wana kuasi, ninakushambulia sasa. Imeandikwa, ukipiga mchungaji kundi litatawanyika, nami nakupiga ewe mkuu wao, ninakuvunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mkuu unayeleta laana kwenye familia, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mkuu upande wa kina baba, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo. Ewe mkuu upande wa kina mama, ninakuvunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Unayeleta magonjwa, ninakushambulia, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Unayeleta kansa, ninakushambulia, ninakuponda, ninakuvunjilia mbali katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka sasa tubomoe madhabahu yao. Biblia imesema vunja mahali pao pa kuabudia, katakata miti zao za Ashera, alafu teketeza na sanamu zao. Nataka tupige sasa, nataka tupige madhabahu.
Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, madhabahu za wafalme ninazishambulia sasa, madhabahu za Yezebeli ninazishambulia sasa, madhabahu za ule mchawi ninazishambulia, madhabahu za wafalme wa anga ninazishambulia, ninazivunja katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, bomoeni, bomoeni hata kwenye misingi, nami nabomoa hata kwenye misingi, navunja vunja hata kwenye misingi, napasua madhabahu za udhaifu, madhabahu za giza ninazishambulia sasa, ninazikusanya, ninazipasua, ninazifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu za magonjwa pasuka katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za ufukara vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja madhabahu, sema katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake, basi Bwana anatenda. Nami navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo, kila madhabahu iliyo mbele yangu ya kunizuia mimi, kila madhabahu ya iliyo mbele yangu ya kuzuia biashara, kila madhabahu iliyo mbele yangu ya wachawi, ninazikamata, ninazivunja, ninazipasua, ninazifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, mimi ndiyo rungu na silaha za Bwana za vita. Navaa mamlaka sasa, ninazifyekelea mbali, navaa mamlaka sasa, ninazipasua mbali katika jina la Yesu Kristo. Anza kuziponda, anza kuzivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuzivunja, unasema madhabahu za Yezebeli, madhabahu za wachawi, madhabahu za wakuu wa anga, madhabahu za wenye mamlaka, madhabahu za wafamilia, ninazikamata sasa, ninazivunja vunja katika jina la Yesu Kristo, ninazipasua, ninazifyeka, ninaziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuzivunja, anza kuziharibu, anza kuzifyekelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba, unasema navunja mahali papo kuabudia, na katakata miti zao za Ashera kwa mamlaka ya damu na kondoo, na pasua mahali wanapokusanyikia, ninavunja katika jina la Yesu Kristo, ninaharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, vunja madhabahu zao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, zivunje miti zao za Ashera, nami navaa mamlaka sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu za wachawi ninazipasua, ninazifyeka, kila madhabahu za giza iliyotengenezwa kwa ajili yangu, iliyotengenezwa kwa ajili ya biashara yangu, iliyotengenezwa kwa ajili ya ndoa zangu, ninazikamata kwenye ulimwengu wa roho. Imeandikwa, ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi, nami natuma moto katika jina la Yesu Kristo. Nateketeza kila madhabahu za Yezebeli, nateketeza kila madhabahu za magonjwa, nateketeza kila madhabahu za ufukara, ninavunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupasua, anza kufyeka, anza kuachilia moto, na achilia moto madhabahu za familia zinazoleta laana, na achilia moto madhabahu za ukoo zinazoleta magonjwa, na achilia moto. Ninazipasua, ninazifyeka, ninaziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila madhabahu inayoleta stagnation ninazishambulia sasa. Kila madhabahu inayoleta devastation ninazikamata sasa, ninazivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Ninazipasua madhabahu za kuchelewesha kwenye ndoa, ninazipasua madhabahu za kuchelewesha kwenye maisha, ninazipasua, ninazifyeka, ninaziharibu, ninazivunjilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za magonjwa, madhabahu za kutumiwa, madhabahu za kuletewa magonjwa, madhabahu za maradhi ninazivunja katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za kufungishwa ndoa za kishetani ninazishambulia sasa, ninazivunjilia mbali, ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu za giza iliyotengenezwa kwa ajili yangu, maana imeandikwa, na yaweza mambo yote katika yule anitiaye nguvu. Navaa kigao na ngao, nashambulia kila madhabahu, nazibomoa, ninazivunja, ninazipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja, anza kupasua madhabahu za upande wa kina baba, pasuka vipande vipande, madhabahu za laana fyeka katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za ufukara vunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu za vifungo ninaziharibu, ninaziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tupige mikataba sasa, nataka tupige hiyo mikataba. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, kila mikataba iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, mikataba za Yezebeli, mikataba za magonjwa, mikataba nife kifo cha haraka, ninazishambulia sasa. Mikataba za mauti ninazishambulia, ninazivunja vunja, navunja kila mikataba katika jina la Yesu Kristo, napasua kila mikataba, maana imeandikwa Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofaulu, na kila ulimi itakayeinuka juu yangu nitaihukumu mkosa. Nami navaa mamlaka sasa kwa damu ya kondoo. Kila mikataba iliyoinuka kwa ajili yangu ninaivunja, ninaipasua, ninaifikilia mbali kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Navunja mikataba za magonjwa, navunja mikataba za ufukara, napasua mikataba za laana, ninazisambaratisha mikataba za makosa, mikataba za kukosa ninazifyeka, mikataba ya kutolewa ninazivunja vunja, mikataba ya kuzuia ndoa ninazishambulia, mikataba ya giza ninazishambulia, ninazivunja, ninazipasua, ninazifyeka kama kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Unaanza kuomba, sema katika jina la Yesu Kristo, kila mikataba za giza vunjika vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Kila mikataba za kuzimu ninazivunja vunja kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Kila mikataba za magonjwa ninazipasua katika jina la Yesu Kristo, ninazisambaratisha, ninaziharibu, ninazipiga. Anza kuvunja mikataba, anza kupasua mikataba, vunjilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, na yaweza mambo yote katika yule nitie nguvu, kwa mamlaka ya damu ya kondoo na mamlaka sasa kama mwana wa Mungu, maana imeandikwa mimi ndio mrithi pamoja na Kristo. Imeandikwa mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amenipa mimi. Na mamlaka sasa, kila mikataba zinazoleta laana ninazivunja vunja vipande vipande, kila mikataba za giza, mikataba za wachawi, mikataba za wenye mamlaka, mikataba za majeshi ya pepo baya ninazishambulia sasa, mikataba za Yezebeli ninazishambulia, mikataba za ndoa za giza ninazishambulia, mikataba ya vifungo ninazishambulia. Navunja kila mikataba katika jina la Yesu Kristo, napasua kila mikataba kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Unaanza kuvunja mikataba, unapasua mikataba, unafyeka mikataba, unaziharibu katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa fanya mipango nayo haitafaulu, imeandikwa fanya mikakati nayo haitafanikiwa. Nami navaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo, na vunja vunja kila mipango ya kishetani, na pasua kila mipango ya giza, ninaharibu kila mikataba iliyotengenezwa nife, ninavunja vunja kila mikataba ya mauti, ninapasua kila mikataba ya giza, mikataba iliyofanywa na mama ninaivunja, mikataba iliyofanywa na baba ninaipasua, mikataba iliyofanywa na pasta mchawi ninaivunja vunja, mikataba iliyofanywa na waganga wa kienyeji ninaziharibu, ninazifyeka katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuvunja mikataba, unapasua mikataba, unaifyekelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Vunja mikataba zao, pasua mikataba zao, angamiza mikataba zao. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, mikataba za wafalme ninazivunja vunja, mikataba za wakuu wa giza hili ninazipasua, mikataba za wenye mamlaka ninazivunja vunja, mikataba ya kunifanya nifanye kazi ya kuchosha siku mzima ninavunja mikataba, ninaiharibu, ninaipasua, ninaifyeka katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tuharibu kafara zao sasa. Kafara zao, unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu, kila kafara ya kichawi, kila kafara ya giza ninaishambulia sasa, nanyamazisha damu inayonena mabaya katika jina la Yesu Kristo. Ninanyamazisha damu ya kafara yao, ninaivunjilia mbali, ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Na yoyote awaye aliyetoa kafara kwa ajili yangu ninamfyeka, ninamfyeka katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kafara yake, kafara ya Yezebeli, kafara ya mkuu wa anga, kafara ya wafalme, ninaivunja vunja vipande vipande. Kafara ya majeshi ya pepo baya kwenye ulimwengu roho ninaipasua, ninaifyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja, anza kuharibu kafara zao, anza kupasua kafara zao, anza kufyeka fyeka kafara zao katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba, unasema amenijia kwa makafara, nami namjia kwa jina la Bwana, napasua kafara yake. Amenijia kwa kafara zao, nami namjia kwa moto lao, ninateketeza kafara zao. Amenijia kwa kafara zao, nami namjia kwa radi ya damu na kondoo. Ninavunja vunja kafara zao, ninazisambaratisha mikataba zao, ninasambaratisha kafara walizotoa kwa ajili yangu, ninazivunja, ninaziharibu, ninaziteketeza katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliyepiga kafara zao. Sasa endelea kuvunja, sema katika jina la Yesu Kristo, kila kafara zao ninazivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kafara alizotoa mama mchawi ninazifyeka katika jina la Yesu Kristo. Kafara za Kumsujudia malkia wa mbingu. Ninavunja hiyo kafara katika jina la Yesu Kristo. Kafara za uchawi, kafara za uganga, ninazipasua, ninazifyeka, ninaziteketeza, ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliyeipiga kafara zao. In Jesus name, vunja vunja kafara zao, haribu kafara zao katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya damu ya kondoo, nataka sasa tupige, nataka tupige kila kifungo, nataka tusambaratishe vifungo vyote vya giza, vifungo vya kutumiwa kwenye ulimwengu wa roho wa kishetani. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, na mamlaka sasa kwa damu ya kondoo, na vunja vunja kila kifungo cha nafsi, ninapasua, ninateketeza leo katika jina la Yesu Kristo kifungo cha roho, kifungo cha uchumi, kifungo cha kuzuia ndoa, ninaivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Kifungo cha kushika mwili wangu ninaipasua, ninaiteketeza, maana imeandikwa, kila mizigo mizito itatolewa mabegani mwetu na kila nira italegezwa kwa mafuta. Nami na mamlaka sasa kwa damu ya kondoo, napasua kila nira ya kuzuia biashara, napasua kila kifungo ya kufunga roho yangu, napasua kila kifungo ya kufunga akili yangu, ninapasua kila kifungo ya kufunga ndoa yangu, ninaisambaratisha, ninaiteketeza, ninaivunja vunja kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Unaanza kupasua kila kifungo cha roho, ninavunja vunja kila kifungo cha mwili, ninapasua pasua kila kifungo cha nafsi, ninateketeza katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba, unasema imeandikwa, nijionyeshe kama askari wa Bwana asiyetahayarika, nashambulia kila kifungo cha kishetani, ninapasua kila kifungo cha giza, ninavunja kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Unaanza kupasua kila kifungo, unaanza kufyeka kifungo cha Yezebeli, ninavunja vunja vipande vipande kifungo iliyotengenezwa ili kunifunga, ninapasua, ninateketeza kifungo iliyokuja kufunga mke wangu na familia yake, ninapasua, ninaharibu, ninavunja vunja kila kifungo iliyofunga watu wao, ninashambulia sasa, ninapasua, ninaharibu, ninazigeuza zinakuwa kama kitani cheni mbele ya moto, ninavunjilia mbali kama vile Samsoni alivyochana chana ile kifungo ikawa kama kitani mbele ya moto, nami nachana chana kila kifungo cha roho, ninapasua kila kifungo cha mwili, ninavunja kila kifungo kinacholeta magonjwa, ninapasua kila kifungo kinacholeta ufukara, ninavunja kila kifungo kinacholeta baba kazi ya kufanya ya kuchosha usiku mzima, ninaharibu katika jina la Yesu Kristo. Maana sisi ni wana wa nuru, kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa sisi tutapiga wafalme na mamlaka sasa kwa damu ya kondoo. Napasua kila kifungo cha wafalme wa giza, ninapasua kila kifungo cha Yezebeli, ninaishambulia, ninaifyeka katika jina la Yesu Kristo, ninaiteketeza katika jina la Yesu Kristo. Kila nira iliyofungwa ili kuwafunga watu wao, ninaishambulia. Kila pingu ya mauti iliyoletwa kwa ajili ya watu wao, ninaishambulia sasa, ninaipasua, ninaifyeka, ninaiteketeza. Maana imeandikwa, Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Na mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo, natangaza uhuru juu ya watu hawa, natangaza uhuru juu ya biashara yao, na yoyote anayezuia ninamfyeka katika jina la Yesu Kristo. Yoyote anayeleta kifungo ninampasua kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Enyi wachawi wa familia ninawashambulia, enyi wachawi wanaopiga mafundo ninawashambulia, vifungo vyenu ninaziharibu, ninazipasua. Maana imeandikwa, kila wae kwa upanga naye afe kwa upanga. Na amuru kuanzia leo, yoyote aliyefanya chuki na hasira juu yangu, upanga wa damu mwana kondoo umfyeke na vifungo vyake umpasue katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuvunja vifungo, unaharibu kila kifungo, unasema katika jina la Yesu Kristo, kila kifungo ninavunja vunja vipande vipande, vifungo vya kumshika mtoto wangu ninazipasua, vifungo vya kushika mume wangu ninazipasua, vifungo vya kushika biashara yangu ninazipasua, vifungo vya kushika maisha yangu ninazivunja vunja kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Unazipasua, unaanza kusema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Ninakushambulia ewe kifungo, sikia sauti ya mwanadamu. Ninakushambulia na kuvunja kwa moto lao, ninakushambulia kifungo cha nafsi na kupasua kwa moto lao, pasuka. Ninakufyeka kwa moto lao, ninakufyekelea mbali ewe kifungo uliyeleta kunifunga, ninakushambulia leo katika jina la Yesu. Unaanza kuzipiga, unaanza kuziponda, maana imeandikwa ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Unaanza kuvaa mamlaka, unasema katika jina la Yesu Kristo, nateka nyara kila kifungo na vunja vunja.
Katika jina la Yesu Kristo nateka nyara, ninavunja kila kifungo cha ndoa, ninapasua kila kifungo kinacholeta magonjwa, ninaisambaratisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Nami naliita jina la Bwana katika jina la Yesu Kristo, nikivunja vifungo vyao, nikipasua vifungo vyao, nikisambaratisha vifungo vyao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, Baba umenitangulia, umesawazisha milima, umepiga mapigo ya shaba, umepiga vunja malango ya chuma, na mimi navaa mamlaka sasa. Yale malango ya chuma ya kushika uchumi wangu ninayabomoa. Anza kubomoa malango, unasema malango ya kuzimu ya kuzuia ndoa ninaibomoa katika jina la Yesu Kristo. Malango ya kuzimu ya kuzuia afya yangu ninaibomoa katika jina la Yesu Kristo. Kila malango ya giza inayoleta magonjwa ninaibomoa katika jina la Yesu Kristo, maana mimi ndiyo mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu hayatanifikia mimi. Navunja vunja kila malango ya kuzimu ya kuleta mateso ninayapasua. Anza kupiga hizo portal sasa, unaanza kubomoa. Sema katika jina la Yesu Kristo, malango ya kuzimu kwenye anga inayozuia mimi nisimiliki ninaivunja katika jina la Yesu Kristo. Kila malango ya kuzimu kwenye nchi inayonizuia mimi nisipate ninaibomoa, ninaivunja, ninaisambaratisha, ninaifyeka katika jina la Yesu Kristo. Malango ya baharini inayozuia baraka zangu ninazishambulia sasa, ninazivunja vunja, ninaziharibu, ninazipiga, ninazifyeka, ninazivunjilia mbali katika jina. Piga hayo malango, unasema kama kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila malango ya kuzimu ya kunizuia mimi vunjika vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Kila malango inayoleta magonjwa ninaivunja, ninaipasua, ninaifyeka katika jina la Yesu Kristo. Malango ya kuzimu yote ninaishambulia sasa, ninaibomoa, ninaibomoa. Malango inayoleta mateso ninaibomoa kwa damu na kondoo. Unaanza kubomoa ya malango, unaanza kuvunja vunja, maana imeandikwa, Mungu ametutoa katika mashimo za uharibifu, ametutoa kwenye udongo wa utelezi. Unaanza kuomba, kila malango ya mashimo ya uharibifu ninaivunja, ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuitaja, ewe malango ya kuleta laana pasuka, ewe malango ya kuzuia biashara ninakupasua, ewe malango ya kuzuia kazi yangu ninakupasua katika jina la Yesu Kristo, ewe malango ya kuzuia afya ninakupasua katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya damu na kondoo unaanza kufyeka malango ya mateso, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Malango inayoleta maradhi pasuka katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, mkono wa Bwana si mfupi hata ukashindwa kuokoa. Nami navaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Unaanza kupasua malango ya kuzuia biashara yangu, ninaivunja katika jina la Yesu Kristo. Malango ya kuzuia pesa ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Na wakuu wa malango ninawashambulia, ninawafyeka, ninawafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, inukeni, inukeni enyi wafalme wa milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Enyi wafalme wa milele wa kushika ndoa ninawapasua, ninawafyeka. Enyi wafalme wa milele wa kuzuia afya yangu ninawapasua. Enyi wafalme wa milele wa kuleta mateso kwangu ninawavunja, ninawasambaratisha, ninawafyeka. Pasuka vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba, unasema pale akapo shetani kwenye ndoa yangu na madhabahu yake ninaivunja katika jina la Yesu Kristo. Pale akapo shetani kwenye biashara yangu na malango yake ninayapasua, ninayafyeka, ninayateketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nasawazisha kila malango ya kichawi, nasawazisha kila malango ya mateso, ninapasua, ninafyeka wakuu wa malango, ninawashambulia kwa moto, ninawaponda, ninawavunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Piga kila malango inayoleta mateso, unasema katika jina la Yesu Kristo, kila malango inayoleta mateso, kila portal inayoleta mateso kwangu ninaishambulia sasa, ninaivunja, ninaifyeka katika jina la Yesu Kristo, maana mimi ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitanifikia mimi. Unavunja, unasambaratisha, unapasua kila malango inayoleta magonjwa, fyeka katika jina la Yesu Kristo. Kila malango ninayateketeza sasa, ninayapasua sasa kwa moto lao. Malango kwenye anga ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Malango kwenye nchi ninaivunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Malango kwenye bahari ninaipasua katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu Aliye hai. Nataka sasa tuvunje ndoa za kishetani, all spiritual husbands or spiritual wives, nataka tuwashambulie kwa moto. Kumbuka imeandikwa, tunaweza mambo yote katika yule atutie nguvu. Kumbuka imeandikwa, tunamtumaini Bwana, mwanadamu atatenda sisi nini? Tunaanza kuvaa mamlaka, unasema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila ndoa ya kishetani ninaivunja, ninaisambaratisha. Kila ndoa inayoleta laana kwangu ninaifyeka, ninaifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na yoyote awaye aliyekuja kunifungisha ndoa ya giza na roho yake Yezebeli, ninakushambulia na roho yake ya mauti, ninakushambulia na roho yake ya kuleta mateso, ninakushambulia, ninakupasua, ninakufyeka. Ndoa zote za kishetani ninaziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba yao ninaivunja vunja katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Nami navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo, napasua kila ndoa inayoleta mauti kwangu, ninavunja vunja kila ndoa inayoleta magonjwa kwangu, ninaisambaratisha, ninaifyeka, ninaipasua pasua katika jina la Yesu Kristo. Vunja ndoa za kishetani, fyeka katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuachilia moto, unasema kila mikataba iliyofanywa ili nifungishwe ndoa za giza, ninavunja hiyo mikataba kwa mamlaka ya damu na kondoo. Zile pete zao za uchumba kwa mamlaka ya damu na kondoo ninazipasua, ninazifyeka, ninazipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kushambulia, unasema nashambulia kwa moto lao, nashambulia katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa sisi ni majasiri kama simba kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu, maana imeandikwa aliyenizunguka naye amezungukwa nami naamuru kwa damu na kondoo. Kila ndoa ya kishetani iliyonizunguka ninaivunja, ninaipasua. Kila ndoa ya giza iliyonizunguka ninaivunja vunja katika jina la Yesu Kristo, ninaipasua, ninaifyeka katika jina la Yesu Kristo. Kila ndoa ya giza ya kunikatisha tamaa kwenye maisha ninaivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila ndoa ya giza ya kufanyishwa ndoa za giza gizani, ya kufanyishwa mapenzi gizani, ninaivunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupiga sasa. Kila ndoa ya kishetani ya roho ya Yezebeli ninaivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila ndoa ya giza ya leta magonjwa kwangu ninaisambaratisha sasa, ninaipasua, ninaifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupasua, unavunja, unaharibu, unasema katika jina la Yesu Kristo, kila pete zao ninazishambulia, ninaziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Watoto wa kishetani waliozaliwa kwenye ulimwengu wa roho ninawavunja, ninawapasua. Manefili waliozaliwa kupitia uzazi wangu ninafyeka, ninawafyeka, ninateketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kupiga, unaanza kuvunja, unaanza kuharibu in Jesus name, kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Imeandikwa na nimlilia Bwana katika dhiki yangu, Bwana akaniponya na shida zangu. Unaanza kuomba, unasema naachilia moto, nateketeza kila aliyekuja kunifungisha ndoa ya giza, ninapasua kila mikataba zao, ninapasua hata pete zao, ninawafyeka fyeka watoto wao kwa mamlaka ya damu na kondoo, na washusha pande za mwisho za shimo. Unaanza kuomba, na washusha pande za mwisho za shimo. Aliyekuja kunifungisha ndoa ninakufyeka na kushusha pande za mwisho za shimo kwa mamlaka ya damu na kondoo, na amuru mauti na ikupate ghafla. Ewe mama mchawi uliyekuja kunifungisha ndoa za giza, ninaamuru moto na ukupate ghafla katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba, unaanza kumbomoa, unaanza kumfyeka, unaanza kumshusha pande za mwisho za shimo. In Jesus name, unamshusha pande za mwisho za shimo. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa kifo na kikupate ghafla, ushuke pande za mwisho za shimo. Uliyekuja kunifungisha ndoa ya giza, uliyekuja kutumia nyota yangu, ninakushusha pande za mwisho za shimo. Uliyekuja kufanya mikataba ili niingie kwenye ndoa za giza, ninakushusha pande za mwisho za shimo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana mimi nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa malaika ndio roho wanaohudumia wote watakaorithi ufalme. Unaanza kutuma malaika, sema natuma malaika asawazishe kila ndoa ya kishetani, natuma malaika avunje vunje kila ndoa ya mauti, natuma malaika apasue kila ndoa ya giza, namtuma malaika katika jina la Yesu Kristo avunje vunje kila ndoa za giza, pasua pasua katika jina la Yesu Kristo na uwezo Wa Yesu ali hai. Nataka tujenge madhabahu sasa, tujenge madhabahu alafu turudishe vitu vyetu. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Mimi ndio Israeli wa leo, mimi ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu hayatanifikia mimi. Najenga madhabahu sasa katika jina la Yesu Kristo, najenga madhabahu mapya kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kujenga, unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, najenga madhabahu sasa katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kuinuliwa tena na yajenga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu za ufalme ninazijenga sasa katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Najenga madhabahu ya ufalme, kila madhabahu za giza ninazivunja vunja, najenga madhabahu za kuinuliwa tena, maana imeandikwa, Mungu anawainua wahitaji kutoka mavumbini kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nami navaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo, na najenga madhabahu mapya ya damu na kondoo, najenga madhabahu ya kuinuliwa tena katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Tukishajenga madhabahu kama alivyojenga Gideoni, sasa tunaanza kudai vitu zetu. Tunaanza kudai, unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, namshambulia aliyekuja kuiba nyota yangu, namfyeka, nairudisha nyota yangu. Ninamshambulia aliyeleta magonjwa, ninakupasua, narudisha afya yangu. Aliyekuja kuzuia nyota yangu, ninakuvunja vunja vipande vipande, narudisha nyota yangu. Aliyekuja kufunga biashara yangu, ninakupasua, narudisha na biashara yangu. Anza kurudisha, anza kurudisha. Sema imeandikwa, nimepewa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri, naiendea hiyo hazina ya mali, ninaiendea hiyo hazina ya afya, ninaiendea hiyo hazima katika jina la Yesu Kristo. Nina teka nyara, anza kuteka nyara hazina. Sema hazina ya biashara na kuteka nyara kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Narudisha nyota yangu na kuteka nyara na kurudisha. Mimi ndio mmiliki halisi katika jina la Yesu Kristo. Afya na kuteka nyara, mimi ndio mmiliki mimi ndo mmiliki katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mmiliki wa ardhi, mimi ni mmiliki wa afya, mimi ni mmiliki wa biashara kwa mamlaka ya damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo. Narudisha nyota, narudisha nafsi yangu, narudisha mwili wangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, narudisha na uchumi wangu. Aliyezuia ninakushambulia, ninakupasua, ninakufyeka, ninakuvunja vunja vipande vipande. Unaanza kusema katika jina la Yesu Kristo, nyota yangu njoo, nafsi yangu njoo, mtoto wangu njoo katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kudai vitu zako kizita, unasema nyota iliyoibiwa nairudisha kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Akili yangu iliyofungwa ninaifungua kwa nguvu, narudisha akili yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Afya iliyoibiwa ninairudisha kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo, na yule anayezuia ninamfyeka, na yule anayezuia ninamponda ponda, anayeleta uasi ninakuvunja vunja. Roho ya Yezebeli ninaipasua, ninaifyeka, narudisha amani yangu, narudisha kumiliki kwangu, narudisha. Anza kurudisha, sema narudisha nafsi yangu njoo, maana imeandikwa, roho ya Bwana iju yangu, amenitia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, na walio kwa magereza kupata kuachilia kwao. Nami naamuru sasa nafsi iliyo kwenye gereza ipate kuachiliwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Nami naamuru afya iliyofungiwa kwenye magereza ipate kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Na mamlaka sasa na waponda wakuu waliotawala anga, ninawafyeka wakuu wanatawala nchi kwa mamlaka ya damu na kondoo, ninawasambaratisha. Achia sasa, achia nafsi yetu, achia miili yetu, achia kazi ya mikono yetu kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa Mungu anabariki kazi ya mikono yetu katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa Baba anabariki chakula, anabariki kinywaji, ameondoa magonjwa kati yetu. Nami naamuru kwa damu na kondoo, ile roho ya afya ninaiteka nyara katika jina la Yesu Kristo. Ile roho ya utajiri ninaiteka nyara kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nimechoka kufanya kazi ya kuchosha siku mzima, ila kwa neno lako natuma neno lirudishe nyota yangu, natuma neno lirudishe afya. Sema achia afya yangu, achia nafsi yangu, achia mtoto wangu, achia kazi yangu katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kutoa komanda, unaanza kuambia, ewe malkia wa Mbingu, ewe Yezebeli, ewe mkuu wa anga, ewe mkuu wa ukoo, achia biashara yangu, achia kazi yangu katika jina la Yesu Kristo. Uliyepeleka nyota kwenye mashimo za uharibifu, ninakufyeka, achia nyota yangu. Uliyepeleka nafsi yangu katika mateso, ninakuponda, ninakuvunja, achia katika jina la Yesu Kristo. Na uwezo, anza kurudisha na uwezo wa Yesu leo. Sema narudisha mali, narudisha vyote vilivyoibiwa. Imeandikwa, amemeza mali atayatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atayatoa. Yule aliyekuja kumeza afya, pasuka, achia afya. Uliyekuja kumeza ndoa, pasuka, achia sasa. Uliyekuja kumeza biashara, ninakupasua, achia biashara zangu. Uliyekuja kumeza afya, ninakuvunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kumpasua ukirudisha, sema narudisha nyota katika jina la Yesu Kristo. Hazina zangu zilizoibiwa ninazirudisha katika jina la Yesu Kristo. Nyota yangu iliyoibiwa ninairudisha sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo, na chochote cha giza kilichokaa ndani ya mwili wangu ninakifyeka, na chochote cha kuzimu kinachonizuia mimi ninaipasua. Unaanza kurudisha ukipasua chochote ambacho kinazuia kwenye anga, ukipasua chochote ambacho kinazuia kwenye nchi, unavaa mamlaka. Sema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo wakuu na wafyeka fyeka katika jina la Yesu Kristo. Wafalme ninapigana nao katika jina la Yesu Kristo, ninawapasua, ninawafyeka in the name of Jesus Christ. Unaanza kuomba. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, hakuna aitaye wala hakuna okoaye. Nasimama kama kuhani wa Bwana ili kuokoa maisha. Wanaanza kuomba, anza kuomba, sema nasimama kama kuhani wa Bwana ili kuokoa ndoa yangu, narudisha ndoa yangu. Nasimama kama kuhani wa Bwana ili kuokoa afya yangu, narudisha afya kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, umenifanya kuwa manabii juu ya taifa ili kuvunja, kuharibu, kuteketeza, kupanda na kujenga katika jina la Yesu Kristo. Ninapasua anayezuia afya yangu, ninakuvunja vunja, maana nimebarikiwa mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Ndoa za giza pasuka katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vyao ninazishambulia sasa, ninazipasua katika jina la Yesu Kristo. Anayepanga kuzuia maombi yetu ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Anayepanga kuzuia majibu za maombi ninakuvunja, ninakupasua, ninakufyeka. Achia sasa, anza kumwambia ewe mkuu wa ukoo, achia ndoa yangu, achia amani yangu, achia biashara yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana nakufyeka ukizuia na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kurudisha, unaanza kurudisha kwa mamlaka ya damu na unaomba polepole tu, unasema katika jina la Yesu Kristo, ewe mfalme unayezuia ndoa na kufyekelea mbali, unayezuia biashara ninakuponda ponda, achia biashara yangu. Unayezuia ndoa ninakuvunja vunja, maana nimebarikiwa mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Na vaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo, maana mimi ndio mrithi pamoja na Kristo. Leo katika jina la Yesu Kristo ninambomoa anayezuia biashara yangu, ninakuvunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe Yezebeli uliyeingia ndani, uliyetegwa nje, ninakushambulia sasa, ninakutahayarisha, ninakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na yoyote anayesujudu naye ninamshambulia, ninampasua pasua katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Unasema narudisha vyote vilivyopelekwa kwenye anga vikaibiwa vikapelekwa kwenye anga, narudisha vyote vilivyoibiwa kwenye nchi, ninarudisha vyote vilivyoibiwa kwenye bahari, ninarudisha zote. Unaanza kurudisha kwenye anga, narudisha sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kwenye nchi narudisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Kwenye bahari na mashimo yake ninarudisha kwa mamlaka ya damu na kondoo, na yule anayezuia ninamfyeka katika jina la Yesu Kristo, na yule anayezuia baraka zangu zinifikie mimi ninampasua, ninamvunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tutandike, nataka tupige sasa, nataka tuwafyeke, nataka tufyeke roho ya kisasi. Kumbuka wana tabia za kusema jina lako kwenye madhabahu. Nataka tufyeke roho ya kisasi. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, na mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo, napasua kila roho ya kisasi iliyotumwa, ninaivunja vunja katika jina la Yesu Kristo, ninaisambaratisha, ninaifyeka, ninaipasua pasua katika jina la Yesu Kristo, na wafyekelea mbali anayezuia ndoa yangu, ninawafyekelea mbali anayezuia kazi, nina Ninakufyekelea mbali. Anayezuia biashara ninakuponda, anayepanga kunivamia usiku ninakufyeka, anayepanga mabaya ya kunihusu mimi ninakupasua, maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, kila ulimi ambao utainuka kunihukumu mimi nitahukumu kosa. Napasua kila uchawi wa giza, ninafyeka fyeka mikataba zao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Narudisha nyota yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, narudisha afya yangu katika jina la Yesu Kristo, narudisha kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kurudisha, endelea kurudisha. Unasema chochote changu ambacho kiliibiwa kikapelekwa kwenye bahari, chochote kilichoibiwa na Yezebeli, chochote kilichoibiwa na malkia wa mbingu, chochote kilichoibiwa tunakishambulia sasa, tunakirudisha kwa moto lao, tunakishambulia sasa, tunarudisha kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa watu hawa ni watu waliibiwa na kutekwa, nami naamuru kwa damu na kondoo, aliyekuja kuteka nyara biashara zangu ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kuteka nyara ndoa yangu ninakupasua, ninakuvunja vunja vipande vipande. Anayekuja kuzuia huduma ninakushambulia sasa, ninakufyeka, narudisha uwezo wetu, narudisha afya yetu, narudisha uhai wetu katika jina la Yesu Kristo. Anza kurudisha, endelea kurudisha. Unaanza kuomba, unasema imeandikwa, Baba uhimidiwe Baba yetu Yesu Kristo uliyenibariki mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho, nami nina mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo narudisha vyote vilivyoibiwa kwenye bahari, na virudisha kwenye nchi, na virudisha kwenye anga, narudisha vyote katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tumalize sasa kwa nguvu, nataka tumalize kwa nguvu. Kila mmoja ajiombee kuanzia kwenye madhabahu mpaka tumalize dakika 3 za maangamizi. Tunaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu iliyosalia, kila madhabahu za wafalme, kila madhabahu za upande wa kina baba, ninazikamata sasa, ninazivunja vunja vipande vipande, na kila mikataba yao ninaishambulia sasa, ninaipasua, na kila aliyefanya chuki na hasira kunihusu mimi ninamfyeka. Anayeshindana na biashara yangu ninakukamata, ninakupasua. Anayeshindana na kazi yangu ninakukamata, ninakuvunja vunja vipande vipande. Mikataba zao ninaziharibu, kafara zao ninazipasua katika jina la Yesu Kristo. Maagano yao ninavunja vunja vipande, maagano za giza ninaziteketeza, ninazivunja, ninazisambaratisha kwa mamlaka ya damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo. Kafara zao ninavunja vunja kila kafara walizotoa ili kufanya niharibikiwe mimi, kila kafara walizotoa ili kuimarisha ngome yao, ninavunja kafara zao katika jina la Yesu Kristo. Ninapasua, ninafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Alafu unaanza kujenga, unasema najenga madhabahu mapya sasa, madhabahu ya damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo. Najenga madhabahu ya ufalme, najenga madhabahu ya kuinuliwa tena kwa mamlaka ya damu na kondoo, nikipasua kila roho ya kisasi, nikivunja vunja kila mti usio na matunda ndani ya maisha yangu, ninaharibu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Baba, tunawafyeka watesi wetu katika jina la Yesu Kristo, tunawaponda wataabishaji katika jina la Yesu Kristo, tunawavunja vunja wataabishaji wa biashara, tunawapasua, tunawafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yoyote aliyepiga mafundo tunamshambulia, yoyote aliyepiga ramli tunamshambulia sasa, tunamfyeka, tunamfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Ewe roho ya Yezebeli uliyekuja kukontrol maisha, vunjika vipande vipande na kushusha pande za mwisho za shimo katika jina la Yesu Kristo. Tunaweka ulinzi juu ya watu hawa. Anza kujiwekea ulinzi, sema naweka ulinzi juu ya afya yangu, naweka ulinzi juu ya ndoa yangu, naweka ulinzi katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Baba, tumeomba haya Jehova, tukiweka ulinzi kati ya watu hao, maana imeandikwa malaika wa Mungu fanya matuo kuwalinda wale wanaokuabudu. Tunaamuru malaika Mungu Baba afanye matuo, alinde nafsi zao, alinde miili yao, alinde kazi zao kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa malaika wa Mungu fanya matuo kutulinda sisi. Imeandikwa nyumba isipolindwa na Mungu basi walinzi wanakesha bure. Baba, tuna mamlaka tukiitisha ulinzi wa damu na kondoo, kama vile ulivyomzunguka Ayubu kwa ukingo pande zote, ukabariki kazi ya mikono yake, nami naamuru kwa damu na kondoo ule ukingo wa ulinzi utuzunguke tuingiapo, utuzunguke tutokapo, katika jina la Yesu Kristo tumeomba haya kupitia mwana wako Yesu Kristo, amen.